Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji, suala la ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake na watoto unaendelea kutoa changamoto kubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, katika ripoti yake ya mwaka 2017 pekee, zaidi ya matukio 40,000 ya ukatili wa kijinsia yaliripotiwa. Uwepo wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake ni jambo linalotajwa kuchochea ongezeko la madhara ya athari za kisaikolojia, utoro shuleni, ukimwi na ulemavu miongoni mwa jamii unaotokana na ukeketaji wanawake, kupigwa na mimba katika umri mdogo. Zikiwa zimepita siku kadhaa tangu dunia ihitimishe siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kuna kuwepo na tukio la Mariam Msafiri ambaye anatarajia kumaliza mwaka vibaya kufuatia majeraha makubwa yaliyotokana na kumwagiwa chai ya moto na mumewe. Mariam mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Mbande Kisewe na mama wa watoto watatu, alikumbwa na kadhia hiyo asubuhi ya Desemba 17 mwaka huu wakati akiandaa chai kwa ajili ya kifungua kinywa kwa familia yake. Akizungumza na gazeti la Mwananchi ambalo limemhoji, Mariam ameeleza kuwa kabla ya tukio hilo mara kadhaa amekuwa na migogoro na mume wake aliyemtaja kwa jina la Saif Abduli, lakini siku hiyo alifikia hatua ya kumwagia chai iliyokuwa inachemka jikoni. Anasema kabla ya siku hiyo tulikuwa na ugomvi, chanzo ni kwamba ana mwanamke mwingine, na nikamwambia kama vipi anipatie talaka ili tuachane kwa usalama. Akanipeleka hadi kwao kwa madai anakwenda kunikabidhi talaka yangu, lakini hakufanya hivyo, akaniacha huko huko. Aliongeza kuwa kwa kuwa nyumbani kwao na tunapoishi si mbali, nilirudi nyumbani kwangu nikalala na watoto wangu. Yeye hakurudi siku hiyo. Asubuhi nikaamka kuendelea na shughuli zangu kama kawaida, ikiwemo kuandaa kifungua kinywa. Nilibandika chai kwenye jiko la gesi. Mariam anasema kuwa mumewe alirejea asubuhi hiyo, wakaanza mizozo tena. Ndipo alipomtamkia wazi kwamba yuko tayari kumwacha, ila lazima amwachie kilema. Alipomwambia hivyo, ndipo akachukua ile chai iliyokuwa jikoni, lengo lake amwagie usoni. Lakini Mariam anasema niliwahi kukinga mkono, ikasaidia kuzuia usiende usoni. Matokeo yake nikaungua kwenye mkono wa kushoto kama inavyoonekana katika picha. Mariam anasema hii si mara ya kwanza kufanyiwa ukatili, kwani mara kadhaa amekuwa akipigwa mikanda, nondo, wakati mwingine kuchomwa bisibisi, lakini alikuwa akivumilia kwa sababu hakutaka kuwaacha watoto wake wateseke. Pamoja na vipigo, alidai kuwa wakati mwingine mumewe alikuwa hawaachii fedha ya chakula, licha ya kufahamu kuwa ananyonyesha mtoto mdogo wa miezi 7, jambo linalochangia afya yake kudhoofika. Mariam anaeleza hayo ikiwa ni muda mfupi tangu alipotoka kupatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Pugu, alipopewa dawa kadhaa za maumivu ya kutibu majeraha. Kwa upande wa baba mzazi wa Mariam, Paulo Msafiri, anakiri kupata malalamiko kutoka kwa mtoto wake dhidi ya manyanyaso aliyokuwa anapata kutoka kwa mumewe, lakini alikuwa akimwambia avumilie kwa sababu hakufahamu undani wa hayo. Baba anaeleza, mwanangu alikuwa anapiga simu akieleza migogoro yao, na mimi kama mzazi nilikuwa namsihi awe mvumilivu. Kumbe haniambii ukweli kwamba anakutana na unyama wa aina hii. Kwa mujibu wa baba huyo, amejaribu kutafuta mkwe wake bila mafanikio, na tayari wamesha ripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Gongo la Mboto kuhusu tukio hilo na kusisitiza kuwa lazima sheria ifuate mkondo wake. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yanaendelea kuikumba maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Lengo la taarifa hii ni kukuonyesha kuwa lazima matukio haya yawekwe mbele na sheria ipo kwa ajili ya kusimamia matukio hayo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga, anasema wanawake wanapaswa kukataa ukatili bila kuangalia mambo yanayowazunguka yakiwamo ya familia. Makala hii kwa hisani ya gazeti la Mwananchi. Hii ni Elikunda TV. Endelea kuwa nasi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.